Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum kinachoangazia mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage, na kipindi hiki kinakujia kwako kwa udhamini mkubwa wa Tanzania Mortgage Refinance Company Limited, yani TMRC. Hii ni kampuni inayoziwezesha taasisi za kifedha kwa kuzikopesha fedha ili ziweze kutoa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage. Leo tupo naye Consolata Shayo. Yeye ni meneja mahusiano wa benki ya NBC na hapa anatueleza historia ya benki hiyo katika utoaji wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage, lakini pia uhusiano uliopo kati ya benki hiyo na TMRC.
Benki ya NBC ni benki ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 50 na imekuwa ikihudumia wananchi wa viwango mbalimbali, kuanzia wateja wa viwango vya chini, vya kati na vya juu, na imekuwa ikiwapa huduma ya mikopo ya namna mbalimbali kwa upande wa biashara na kwa upande wa mikopo binafsi. Na hata ilivyokuja katika nafasi ambayo tunataka kuwaelezea kuhusu mortgage tunayoitoa NBC, pia nayo ni fursa ambayo inawafikia wateja wote viwango vyote. NBC kwa sasa ina matawi katika mikoa mbalimbali, na zaidi ya yote tumekuza wigo wetu ambapo unaweza ukapata huduma zetu kutoka kwa mawakala ambao wako karibu zaidi na makazi ya wananchi, na pia kuna matawi yetu ambayo yapo sehemu mbalimbali katika mikoa yote ya Tanzania. Sasa nikirudi kwenye swali la mtangazaji ambalo ametuelezea kuhusu mahusiano yetu sisi na TMRC. TMRC ni chombo ambacho kimeundwa rasmi kwa ajili ya kuziwezesha benki kuweza kutoa mikopo ya muda mrefu. Uhusiano hasa ulio na benki ya NBC ni kwamba NBC imewekeza katika TMRC na tuna kiwango cha uwekezaji wa asilimia 7.14 ambacho tumekuwa tukipata fursa ya kupata mikopo ambayo inawapa nafasi ya kutosha wananchi waweze kuwekeza katika nyumba wanazozitaka.
Kabla ya ujio wa TMRC, mikopo ya nyumba kutoka NBC ilikuwaje, na baada ya ujio wa TMRC pia mikopo ya nyumba inatolewa kwa namna gani?
Uwepo wa TMRC umeongeza chachu kubwa ya nguvu za benki ya NBC kuweza kuwafikia wateja wetu. Nikiwa namaanisha awali tulikuwa tunatoa mikopo ya muda mfupi, na sasa tumetoka katika kiwango cha muda mfupi ambao ni kama miaka 5, 6 mpaka 7, na tunaweza tukawafikia wananchi kwa kuwakopesha mkopo wa miaka 15 mpaka miaka 20. Kwa hiyo imetutia nguvu katika mikopo ya muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukawafikia wananchi kwa namna nyingine zaidi ambayo ni bora kwao, kwa wao kuweza kupata fedha kubwa zaidi ya kutosheleza uwekezaji wa nyumba.
Ni kwa vipi Mtanzania wa kawaida kabisa ama anahitajika kuwa na vigezo gani ili aweze kupata mkopo wa nyumba wa muda mrefu, yani mortgage? Na hapa meneja mahusiano benki ya NBC Consolata Shayo analijibia.
Mtazamaji wetu atakapotaka kuja kupata mkopo NBC, vigezo na masharti tumeyafanya rahisi ili wengi waweze kufikiwa na fursa hii ambayo tutahitaji nyumba atakayotaka kuikopa, kuikopea au kuinunua iwe na title. Na nyumba hii inawezekana ikapatikana kutoka kwa yeye kutafuta binafsi au kwa sisi kama benki kuonyesha fursa zilizopo au kuleta makampuni ambayo yanajihusisha na ujenzi. Wengi wameyazoea kuyafahamu kama developers, ambazo wanajenga nyumba za namna mbalimbali na kuzileta sokoni na wateja wanaweza wakakopa. Na kwa upande mwingine atahitajika yule mteja wetu awe na umri zaidi ya miaka 18 na awe Mtanzania. Na kwa sababu nimeongelea miaka 18, namaanisha awe tayari ameshaanza kupata kipato. Na pia NBC imetoa wigo mkubwa zaidi kwa kuwachukua wale wateja ambao wana vyanzo vya mapato ambacho inaweza ikawa ni Mteja na mwenza wake au wanamuita spouse wanaweza wakachanganya mapato yao kwa pamoja, wakaja NBC nasi tukawapa mkopo wa kulingana na mapato yao kwa pamoja. Kwa upande wa wafanyabiashara, napo tumetoa fursa ya mikopo ambayo tutakachokifanya, tutamuhitaji yule mfanyabiashara atupe utaratibu wake wa jinsi anavyofanya biashara yake, hii ikiwa ni pamoja na financial statements ambazo tutazifanyia analysis, yani tutazifanyia uchanganuzi kujua ni kwa kiwango gani anachostahiki kupata mkopo, na kama kukiwa na mahitaji yoyote au mapungufu yoyote, tutapata fursa ya kumshauri kwamba afanye vitu gani ili awe na vigezo vya kupata mkopo. Naye pia atahitaji kuja na nyumba yenye title, na hiyo nyumba yenye title tutaifanyia uhakiki, na tutakapoiona kwamba nayo inastahiki, tutaweza kumpatia mkopo kwa kiwango kile ambacho kinatokana na mapato yake.
Hata hivyo, anatueleza fedha wanazowakopesha wananchi wakiwa wao kama NBC wanazipataje.
Mikopo ya awali ilikuwa ni ya muda mfupi ambao kama nilivyotangulia kusema awali mpaka miaka 5, 6, 7. Lakini kwa sasa hivi kutokana na sapoti kubwa tunayoipata kwa TMRC tunaweza kukopesha kwa muda mrefu. Hii ikiwa inamaanisha kwamba vyanzo vyetu vya fedha za kuwekeza kwenye mikopo vinatokana na deposit na uwekezaji wa wawekezaji wetu. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa deposit, mapato yale ni ya muda mfupi. Yaani mengi yanakuwa ni mtu anahifadhi kwa mwaka, miaka miwili, lakini ukiangalia kwenye upande wa mortgage ni mikopo ya muda mrefu, miaka 15 mpaka 20. Kwa hiyo ukizingatia kuchukua hizi fedha ambazo ni za muda mfupi ukakopesha kwa muda mrefu, zitaleta changamoto katika upande wa utendaji. Sasa TMRC imeingia katikati hapo na kuwezesha sasa tuhame mtazamo kutoka kuangalia kwenye fedha zinazopatikana kutoka katika deposit na kupata mafungu ya fedha makubwa zaidi yatakayotuwezesha kuwapatia wateja wetu bila kusumbua taratibu za awali za kibenki. Kwa hiyo kwa wale wateja wa muda mfupi tunawafikia, na wale wateja wa muda mrefu nao pia tunawafikia.
Unauelezeaje mchango wa TMRC katika sekta ya makazi nchini?
Mchango wa TMRC katika sekta ya makazi ni mkubwa sana. Kwa sababu awali ilikuwa unamkopesha mteja kwa muda wa miaka michache, kwa hiyo unampa hela kidogo. Alichokuwa anafanya mteja, anachukua ile hela, anajenga msingi, anafika mahali hela zinaisha, kwa hiyo hawezi kukamilisha nyumba nzima. TMRC ilivyoingia imemsababisha yule mteja ambaye angejenga polepole katika viwango vya vinaweza visiwe bora sana kwa sababu vitachukua muda mrefu, kuweza kuingia moja kwa moja kwenye nyumba ambayo anaitaka au ameichagua na akaishi katika standard ambayo iko katika viwango vizuri. Tofauti na awali ambapo mtu unajenga, na wengi wamekuwa wakijenga polepole kwa muda wa miaka 5, 6, 10 hadi 20 kutokana na kwamba vyanzo vya mapato ni vidogo. Kwa hiyo TMRC imekuja ikatupatia fungu. Kwa hiyo ukienda unanunua nyumba au unajenga kabisa mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo moja kwa moja unaanza kuishi katika nyumba sahihi badala ya kuishi kwenye pagale. Kwa hiyo kiwango cha maisha kinakuwa bora zaidi ukilinganisha na hapo awali.
Hata hivyo, kumekuwa na changamoto katika umiliki wa nyumba pindi ambapo mteja anakuwa hajamaliza mkopo. Sasa je, NBC wao wanafanyaje? Au inambidi kwanza mteja amalize mkopo ili aweze kuwa mmiliki halali wa nyumba ambayo amekopa kutoka NBC? Hapa Bi Consolata pia anatueleza.
Nia ya TMRC na NBC ni kubadilisha maisha ya Mtanzania haraka iwezekanavyo tunapoanza mchakato. Kwa hiyo cha kwanza, mteja atahamia kwenye nyumba yake na kuanza matumizi ya nyumba yake, na atatulipa sisi Kiasi kidogo kidogo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba moja kwa moja mteja ataanza kuifurahia ile fursa ya kuishi katika nyumba yenye viwango vizuri.
Ili Watanzania wengi waweze kunufaika na mikopo ya nyumba, je, NBC inachukua hatua gani ili kuhakikisha Watanzania wengi wanauelewa mpango huu?
Tumekuwa na wataalamu wetu katika kila tawi ambao wamebobea, wameandaliwa vilivyo kukaa na wateja na kuwashauri kulingana na hali walizonazo na nini watakachokifanya kiwawezeshe kumiliki nyumba zao. Kwa hiyo watakapotembelea mabranch yetu sehemu mbalimbali katika mkoa waliopo, watakutana na hawa wataalamu ambao watawasaidia katika kufahamu kuhusu nyumba. Na zaidi ya yote tumekuwa tukiingia kwenye vyombo vya habari na tumekuwa tukipatna na mashirika mbalimbali yanayojihusisha na nyumba katika vipindi vya TV na vipindi vya redio, na zaidi ya yote tumeandaa brochures ambazo tunazisambaza masokoni, yani kila tunapotoka kuenda kwenye masoko yetu tunabeba pia zile brochure na tunawaelezea wateja kwamba sasa hivi umefikia wakati wa wao kumiliki zile nyumba ambazo walikuwa wanazijenga pole pole kwa muda mrefu.
Ni vigezo gani sasa mwananchi anatakiwa kuwa navyo ili aweze kukopeshwa mkopo wa nyumba wa muda mrefu katika benki ya NBC?
Milango yote iko wazi kwa NBC. Mtanzania aliyoko nje ya nchi tunamhudumia na Mtanzania aliyoko ndani ya nchi tunamhudumia. Kwa wale walioko nje ya nchi tunakaa, tunaongea kwa kina, tunaangalia upande wa mapato yao, vyanzo vya mishahara yao, tunawafanyia mahesabu na pia wanatuonyesha nyumba wanayoitaka hapa nchini na tunapanga taratibu ambazo nazo zitawawezesha wao pia kukopa. Kwa hiyo hii fursa haijazuia tu kwa Watanzania walioko hapa nchini bali hata walioko nje. Na wale walioko nchini pia napenda kuwakaribisha kwa wingi. NBC tumetenga fungu la kutosha kwa ajili ya kukuwezesha wewe Mtanzania kuwa na makazi bora. Kwa hiyo nakukaribisha uje tuongee na tutawapa jinsi gani ambavyo mtaweza kufikia yale malengo yenu ya nyumba ambayo umekuwa nayo muda mrefu. Karibuni sana watazamaji wetu.
Lakini pia ikitokea mwananchi akataka kununua nyumba kupitia shirika la nyumba, taratibu zake zikoje?
Unachotakiwa ni kuwauliza kwamba sasa nataka hii nyumba na sitailipa mimi mwenyewe, italipwa kwa kupitia benki. Then watakuandalia invoice ambayo utakuja nayo kwetu. Ukishafika kwetu na hiyo invoice, tutakueleza taratibu za kulipa na hapo hapo tutachukua hatua za kumalizia taratibu za mkopo. Lakini pia unaweza ukaiona nyumba ukaja ukaanzia NBC. NBC tutapata kwa kina mapato yako ya mshahara, tutakufanyia mahesabu kukuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani unaweza kuimiliki ile nyumba, na baada ya hapo tutaongozana kwa pamoja kwenda kuwasiliana na yule muuza nyumba na tutamalizia sehemu iliyobakia. Kwa hiyo fursa ziko pande zote. Unaweza kumwambia yule ambaye anakuuzia nyumba kwamba nataka kukopa niweze kununua nyumba, na yeye akakurudisha kwetu, au unaweza ukachukua yale maelekezo ukayaleta NBC, nasi tukafanya kwa pamoja mchakato mzima wa ununuzi wa hiyo nyumba.
Ni hali ya kawaida kabisa kwa baadhi ya taasisi za kifedha kumhitaji mteja kutoa asilimia kadhaa ya mkopo anaotaka kuuchukua. Je, hii kwa NBC ipoje?
Tuna aina mbalimbali za mikopo ya nyumba NBC, na katika mikopo tunayoitoa kuna mkopo wa kununua nyumba. Mkopo wa kununua nyumba uko tofauti na mikopo mingine. Mnunuzi au mteja wetu atahitajika kuwa na sehemu ya 10% ya ile thamani ya nyumba na benki itachangia 90%. Kwa hiyo benki na mteja wetu tutaweza kununua ile nyumba. Na kuna mikopo mingine ya nyumba ambayo mteja Alishawahi kuwa na mkopo hapo awali na benki nyingine au taasisi nyingine. Sisi kama NBC tumetoa fursa pia ambapo tumeweka masharti nafuu na vigezo vyepesi zaidi vya kuongeza uthamani wa kile ambacho mteja wetu anacho tayari, ikiwa ni pamoja na kuhamisha ule mkopo na kumpatia balance ya juu ya ziada ambayo itamwezesha kufanya maboresho zaidi. Pia anaweza akatuletea ile nyumba, sisi tukampa kwa conditions au vigezo vilivyo vya chini zaidi ambavyo vitaboresha ulipaji wa mkopo wake wa nyumba.
Hadi sasa benki ya NBC imeshawafikia Watanzania wangapi katika utoaji wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yaani mortgage?
Napenda kufurahi kidogo kwa sababu kwa sasa hivi NBC imewekeza sana kwenye hiki kitengo upande wa mikopo ya nyumba. Tumewafikia wananchi wengi sana, na kwa uzuri zaidi tumewafikia hasa wa hali ya chini na hali ya kati. Na pia naweza nikasema tumetoa mabilioni mengi kwenye jamii, na ndio maana natoa motisha kwamba wewe ambaye haujamiliki nyumba yako, pata nafasi ya kuona kwamba haya mambo yaliyokuwa kwenye ndoto yanaweza yakafanyika yakawa dhahiri pamoja na NBC. Kwa hiyo nakukaribisha mteja wetu, usiache kuja kuulizia kuhusu mikopo ya nyumba.
Lakini pia ni kiasi gani cha fedha ambacho mteja anaweza kukopa na muda wa kurejesha mkopo huo utamchukua mpaka miaka mingapi?
Mikopo ya nyumba tunayoitoa ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 500. Hii mikopo inategemea na ule uhitaji wako kwamba unahitaji kufanya kitu gani. Inawezekana umeona nyumba unataka kununua, sisi tutakupa hela ya kununua nyumba. Au inawezekana una nyumba tayari lakini umeona nafasi au fursa ya kuwekeza kwenye nyumba nyingine. Ile nyumba ulionayo unaweza ukaileta kwetu, tukakupa uthamani, tukakupatia fedha, ukaweza kuwekeza kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo tumeweka wazi nafasi za wewe kuongezeka katika umiliki wa nyumba na pia yule ambaye hana nyumba kabisa kupata fursa ya kumiliki nyumba yake. Na pia tumeweka namna nafuu ambayo itamwezesha mteja wetu kutulipa, kwa sababu mikopo ya nyumba mara nyingi ni ya thamani kubwa. Kwa hiyo tumetoa nafasi ya kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 20, na mteja wetu akawa anakatwa marejesho madogo kutoka katika mapato yake au mshahara wake kwa muda wote huo ili kufikia malengo. Kuna wengine ambao wamekuwa wakilipa renti ya nyumba. Sasa unaweza ukaamua ile renti badala ya kuendelea kupanga kiwango kile kile cha renti utulipe sisi kama NBC, na sisi NBC tukuwezeshe kumiliki nyumba yako. Kwa hiyo tuna makato madogo madogo ya muda mrefu mpaka miaka 20.
Mtazamaji, naamini hata wewe unajiuliza swali hili. Je, ikitokea mteja alianza kufanya marejesho ya mkopo kwa bahati mbaya akapata madhira au changamoto yoyote, kwa mfano kufukuzwa kazi, kupata ulemavu wa kudumu, sasa NBC inamsaidiaje mteja wa namna hiyo?
Tumekuwa na experience ya muda mrefu ya soko ambapo kumekuwa na changamoto mbalimbali. Nikianzia na changamoto ya ajira, ni juzi tu hapa tumekuwa na COVID na kampuni nyingi zikaomba marekebisho ya marejesho. Benki ya NBC tuko flexible, tunatoa hizo nafasi za kukaa pamoja na kujadiliana. Ikitokea wakati umefikia kwamba kazi hauna tena, karibu NBC, njoo tujadili, tutakupa suluhisho mbalimbali ambazo unaweza ukachagua iliyo bora zaidi kwako, kwa sababu lengo la NBC ni kuhakikisha wewe unakuwa na nyumba na maisha yako yanakuwa bora.
Hilo ndo lengo la kwanza la NBC. Kwa hiyo unapopata changamoto huwa tunatoa fursa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kurekebisha marejesho, ikiwa ni pamoja na kuahirisha marejesho kwa muda fulani, ikiwa ni pamoja na kukuandaa wewe pia kuweza kumudu ile hali ya kukosa kazi. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja ili tuweze kukuweka katika hali nzuri wakati wewe unapopitia katika wakati mgumu. Na tunawasikiliza wateja wetu na tunajali sana wanapokuwa katika wakati mgumu, kuwawezesha tuvuke tuendelee vizuri baada ya hapo. Kuna changamoto pia nyingine tunazoziona, ni gharama za nyumba zinazoingizwa sokoni. Na sisi kama NBC tumekuwa flexible kwa upande huo pia, ambapo tunakuruhusu wewe mteja wetu kutoka na kutafuta nyumba ambayo ina hati na kuileta kwetu tukainunua kwa makubaliano ambayo umeyafanya na yule muuzaji. Na pia tuna developers ambao tumejiunga nao. Kuna mashirika ya kiserikali, tuna National Housing na pia tuna Watumishi Housing ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo huku kote wametoa fursa ya nyumba nafuu. Kwa hiyo nakupa hamasisho wewe kama mtazamaji wetu na mteja wetu pia kuja kuangalia fursa zilizopo na nyumba zilizoko sokoni, na utakapopata ile ulioipenda, tunaweza tukajiwekeza kwa pamoja tukaimiliki ile nyumba na wewe ukaingia moja kwa moja kwenye nyumba ambayo ulikuwa unaitaka. Kuna mahitaji binafsi. Inawezekana umepangiwa kazi Mbeya, unahitaji upate nyumba. Unawezekana umehamia mkoa fulani ambao si katika ile mikoa niliyoitaja. Napo NBC tumeweka utaratibu na pia tumeachia haya kama matangazo. Yoyote ambaye anajenga nyumba na kuziuza katika maeneo mbalimbali ya Tanzania atembelee mabranch yetu ya NBC kuleta zile project, na sisi tutazichukua na kuweza kuwafikishia wateja wetu. Kwa hiyo kuna fursa za wale developers kushare na sisi miradi yao, na pia kuna nafasi ya hizi project tulizonazo kushare na kuwashirikisha wateja wetu. Na pia tuna fursa ambayo tumempa mteja binafsi kuja kwetu na nyumba ile aliyoichagua, na sisi tukamsaidia, tukanunua kwa niaba yake na yeye akaimiliki.
Hapa anatueleza changamoto wanazokabiliana nazo katika utoaji wa huduma ya mikopo ya nyumba na pia wanawezaje kuzitatua changamoto hizi.
Kuna changamoto za hati ambazo zimekuwa Tanzania, lakini tunashukuru kwamba katika hii awamu ya 5 tumeona kuna spidi kubwa ya Watanzania kupata hati zao. Kwa hiyo tunaipongeza serikali yetu kwa jitihada hizo, na tunafurahi kwa sababu Watanzania wengi wameweza kumiliki hizi nyumba. Ili tatizo la hati ambalo tunakutana nalo nyakati fulani, tumekuwa pia tukishirikiana na wateja kuwashauri namna ambavyo wanaweza wakawakilisha maombi yao yakafanyiwa kazi kwa haraka, vigezo na masharti yanayohitajika Wizara ya Ardhi waandae ili waweze kupata hizi huduma kwa haraka zaidi. Na pia tumekuwa tukiwashauri wale wajenzi wa zile nyumba, wanapotuletea sisi zile project, tunataka wazilete zikiwa na title zao moja kwa moja, ili kwamba utakapokuja kwetu, ndugu mtazamaji, uweze kupata nyumba ambayo imekidhi vigezo na masharti ya NBC na masharti ya TMRC.
Mna mipango gani ya baadaye ya kuhakikisha mnaipatia maendeleo sekta ya makazi nchini kupitia mikopo mnayoipata kutoka TMRC?
NBC tuna mikakati mingi mikubwa ya kuwafikia wananchi, na ninaomba kuwataarifu wasikilizaji wetu, fungu lipo kubwa kutoka TMRC. Ni nafasi yao kutumia hizi fursa, na kwa sababu fursa hii imekuja kwa Watanzania, napenda nihamasishe kwamba kila mmoja Mwenye uwezo wa kumiliki nyumba au aliyetamani kuwa na nyumba ya namna fulani, yoyote afike NBC kwa ajili ya kujua zaidi kuhusu huduma hizi. Fungu lipo, kwa hiyo nawakaribisha sana ndugu watazamaji. Na zaidi ya yote ninapenda kuwajulisha watazamaji kwamba tumejiunga na vyombo mbalimbali. Haya ni makampuni yanayohusika na kujenga. Kwa hiyo wigo upo na nafasi ipo kwa wao kuja kupata suluhisho la mahitaji yao ya nyumba. Kwa hiyo ningeomba mje tushirikiane kwa ajili ya kufahamu nafasi na fursa zilizopo, na kila mmoja mwenye kutaka au kuweka nia ya kuwekeza kwenye nyumba apate nafasi hiyo.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, Bi Consolata anatoa wito wake kwa Watanzania wote.
Nawaambia maisha ni nyumba, na NBC utamiliki nyumba ya ndoto zako. Nawakaribisha wote kwenye matawi yetu yaliyoko mikoa mbalimbali. Kuna wataalamu wetu tulioandaa waliobobea kuhusu hizi huduma ambao watakuelekeza jinsi ya wewe kumiliki nyumba yako. Karibuni NBC, daima karibu nawe.
Mimi naitwa Tagato James Tagato. Hakikisha unaendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii TMRC. Huko utapata taarifa nyingine nyingi ambazo tumekuwekea kuhusiana na mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage.